Baba yangu na Mungu wangu, ninasihi neema yako tena asubuhi ya leo. Yesu, ukaseme na watu hawa, ukaseme na kusanyiko hili. Kwa kadri Mungu natamani kusema nao na kuponya mioyo yao kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni asubuhi tena ambayo nimepata kibali machoni pa Bwana. Haleluya. Wangapi tulikuwa ujuzi? Juzi walinisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walinielewa? Kuna kitu ulitoka nacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi ninamshukuru Yesu kwa kunipa neema tena asubuhi ya leo ya kuweza kusema na watu wake, ya kuweza kusema na watu wa Mungu asubuhi ya leo. Haleluya. Ninaamini kabisa inawezekana bado kuna jambo Mungu anatamani kuendelea kusema na wewe, ndio maana ameruhusu asubuhi ya leo nisimame tena niweze kusema na wewe. Haleluya. Bado liko jambo Roho Mtakatifu anatamani kuzungumza nawe. Haleluya. Haleluya. Andaa chombo chako kupokea, na unapotoka hapa basi ukawe ni mtu mwingine mpya kabisa. Haleluya. Haleluya. Ni asubuhi tumetoka kunywa chai. Hakikisha unakuwa busy, usijaribu kuruhusu mwili wako uchoke kuanza kulala. Na hapa kwa baridi na umejifunika na umejigubika majitu ya kutosha. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja aliniambia juzi nilikuwa naongea kuhusu nini? Mtu mmoja anisaidie. Mimi mwalimu natamani nitoke nilikotoka alafu nijue ninakoenda. Inawezekana nimeshawaacha wengine huko kote. Mmoja anisaidie, karibu dada. Anakumbuka nini alijifunza?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tulijifunza kichwa cha somo kinasema mwanamke na kanisa, kwa mwanamke ndo anayelibeba kanisa katika nyanja zote.
Amina. Sasa alijifunza kuhusu mwanamke na kanisa, na mwanamke ndiye anayebeba kanisa katika nyanja zote. Mwingine aniambie alijifunza nini? Kwani nilikuwa na mtu mmoja eh? Karibu pale hapo tukuja hapa. Karibu.
Habari ya mwanamke na kanisa, ambapo tukaja kuingia kwa habari ya wale wanawali 10, ambapo watano walitoa taa zao zenye mafuta, watano wapumbavu walitoa taa zisizokuwa na mafuta. Tukafananisha na watu katika kanisa.
Sawa. Mtumishi hapo.
Amina. Nakumbuka ambacho kitu nilikipata, nilijifunza kwamba kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, vita alionayo mwanamke ni tofauti na vita alionayo mwanaume.
Ndio.
Mwanamke amebeba msingi wa familia, lakini pia mwanamke uzao wake anaouzaa ana uwezo wa kuamua hatima ya watoto wake itakuwaje.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yesu awabariki kwa pale tulijifunza. Ninaomba niendelee na somo langu linaloitwa mwanamke anafananishwa.